Madereva wa magari ya kusafirisha mchanga kwenye barabara ya kutoka Mjanaheri kwenda Ngomeni huko Kilifi sasa wameapa kutolipa ushuru kwa serikali ya kaunti hadi pale barabara hiyo itakapojengwa. Kulingana nao, ubovu wa barabara hiyo unasababisha hasara kubwa licha ya kuwa kaunti inazidi kukusanya ushuru kila siku.
Barabara Mjanaheri Ngomeni hapa ambapo zaidi ya magari 100 yameweza kukwama katika eneo hili kutokana na hali mbaya ya barabara hii ambayo imekuwa kwa muda mrefu hivi sasa, huku wakazi wengi katika eneo hili wakilaumu serikali ya kaunti ya Kilifi kwa kulipa sikio la kufa swala hili.
Hii barabara si ya leo wala jana. Ni barabara ambayo viongozi wa hapa wanaijua inawapa nini na ni faida gani wanapata kutokana na hii barabara. Kama sisi tumepoteza karibia tangu jana, tumefika hapa asubuhi usiku kama saa 1 mpaka saa hii bado tuko hapa, hata hatujui tunaenda wapi. Si kwamba tumejikwamisha magari ndio tusiende, shida ni barabara.
Matatizo ambayo tunakumbana nayo ya barabara imekuwa sasa ni shida ya kila siku. Kwanza hususan wakati wa mvua tunapata mashida huku. Mvua ikinyesha, hii mambo huwa wanafanya wanarekebisha barabara kwa kutumia kifusi. Mvua ikinyesha ile kifusi inaharibika, ambapo sasa ile ni temporary, sio permanent.
Kwa hivi sasa basi wanasisitiza kwamba hawatalipa ushuru kwa serikali ya kaunti ya Kilifi iwapo swala hili litaendelea kupewa sikio la kufa.
Mvua ndio inachangia hii barabara kuwa hivi. Wakati wa mvua, wakati kama hakuna mvua huwa kidogo iko na sahali, lakini wakati wa mvua kama hivi hii barabara iko na shida sana.
Tafadhali viongozi wa hapa Malindi, msilale, amkeni. Hii barabara mjue inasaidia wananchi na inawasaidia nyinyi. Kama wahusika wa magari, sisi pia tunataka tupate barabara nzuri yenye inaweza fanya tuwapelekee pesa kwa utaratibu.
So tungewaomba sana serikali ambayo inahusika kwa majukumu ya hii barabara waweze kuchukua fursa na warekebishe hii barabara itengenezwe, na la sivyo basi sisi tutagoma kulipa ile ushuru, kwa sababu hii barabara iko busy 24/7, inaweka pesa ya kutosha. Sisi tunafanya kazi usiku na mchana, lakini sasa hatufaidiki kulingana na hii barabara vile ilivyo, ni hasara sasa.
Itabidi pia sisi nasi tutagoma kulipa kuanzia leo. Kama ni kufanya maandamano, tutaandamana watu wote, hakuna mwenye atalipa. Kozi sisi tunalipa ushuru lakini hatutambuliki. Sasa tutakuwa tunalipa ushuru wa kazi gani?
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu sakata nzima kuhusiana na barabara hii ya Mjanaheri Ngomeni.